Wanasema katika kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu ni kupata elimu, elimu yoyote, elimu ya dunia pamoja na elimu ya akhera. Na tuna kijana ambaye huwaga anatusaidia sana kwenye mitandao ya kijamii kutupa elimu, na nitakuwa niko sahihi, elimu, na hasa hasa anahusu sana kuhusiana na elimu ya akhera. Huu ni Shekhe au Sheikh Abdul Razak Salum, na of course anafundisha vijana vitu vingi sana, na hasa yeye amestick kwenye mambo ya mahusiano. Sio kitu kibaya, kwa sababu hata dini inataka watu wawe na mahusiano mazuri, aidha ya kwenye ndoa au mahusiano ya binadamu kwa binadamu, mwanamke na mwanaume au wanawake na wanawake, pia wanaume kwa wanaume. Au sio shehe wangu? Asalamu alaykum.
Salaam.
Khairi.
Alhamdulillah.
Bwana, hongereni sana kwa kitu ambacho kimefanyika leo.
Nashukuru sana.
Kwanza kwa watu ambao wanakuangalia Bongo5 sasa hivi, unaweza ukawa brief kidogo nini ambacho kilikuwa kinafanyika sasa hivi?
Leo Sheikh Abdul Razak Salum officially amekwenda kuwa ambassador wa Al Khalij Tours and Travel Company kwa muda usiokuwa na idadi kamili. Ni contract ya isiyokuwa na limitation of time. Kwa hiyo nimekuja kuitambulisha Al Khalij, lakini pia na mimi nimekuja kutambulishwa katika Al Khalij kama officially brand ambassador wa kampuni hiyo. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kuna vigezo vyovyote ambavyo wako unaangalia labda before ya kupewa contract na kampuni yoyote au kuwa ambassador?
Yes. Of course lazima, kwa sababu ya brand yangu nilokuwa nayo ya ushekh. Kuna baadhi ya kampuni siwezi kufanya nazo kazi ambazo ndani yake labda kuna vilevi ama kuna kondomu hizo si nini, hizo siwezi kufanya hizo. Lakini kama kampuni haina vilevi na ina biashara yake halali na wakiweza kunimudu kunilipa gharama zangu, obviously mimi nafanya contract.
Okay, sawa. Dini haisupport mambo ya condom, tunajua.
Kabisa kabisa kabisa. Dini haisupport zina na condom ni zina.
Okay, sawa. Kwa labda mtu ambaye unajua kuna makampuni mengi ya kufanya booking kwa ajili ya safari na vitu kama hivyo, ukiwa kama ambassador, najua kuna vitu ambavyo wamekuambia extra ambavyo vinaenda kumfavor labda mteja. Kitu gani ambacho kimekuvutia tukiacha vile vingine ambavyo vinapatikana katika makampuni yote?
Yeah. 500,000 unaenda Dubai na kurudi. Yes.
Kwa muda gani?
Ukitoka hapa, yani siku mimi bana nataka niende Dubai, labda tuseme kesho. Sawa? Sisi tunakupa 20% discount ambayo ndani ya 500,000 yako unaweza kwenda Dubai na kurudi kwa muda ambao unataka wewe. Yes.
Hiyo ni moja.
Hiyo ni moja. Lakini jingine ni kwamba nilichofurahishwa na hii kampuni, wana uwezo wa kukupa wewe gari kokote ulipo duniani na ukaendesha mwenyewe, hata kama una leseni ya nchi yote.
Tutolee mfano Dubai.
Yes, mfano kama upo Dubai, tuna uwezo wa kukupa gari pale Dubai ukaendesha mwenyewe. Sawa? Na hata ukisimamishwa na polisi, kwa vibali sisi ambavyo tunavyo kama Al Khalij vinafahamika na huna shida yoyote. Na hata ikitokea umepata ajali, tuna insurance ambayo inaweza kukukava pale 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 Dubai bila wasiwasi wowote.
Kwa 500,000 tu?
I'm telling you. Kabisa kabisa, yes. Yeah.
Kingine?
Kingine kuna kitu kinaitwa holiday packages. Hapa unakuta labda una mpenzi wako mnahitaji kwenda kula raha sehemu yote duniani, sisi tunawapunguzia gharama, tunawapa huduma za ziada katika hiyo package yenu ya wapendanao. Mfano, unaingia kwenye chumba ambacho sisi tumekubukia, tunakutengenezea environment pale ndani ya kimapenzi, mapenzi mwanzo mpaka mwisho. Kwenye gari unaloingia tunawatengenezea environment ya mapenzi mwanzo mpaka mwisho, maua maua, yani kuna vitu ambavyo binafsi kama wapendanao mkiona mnaona kweli sasa tumeingia katika ulimwengu wa mapenzi. Na Al Khalij hiyo sisi tuna provide kabisa. Kwa hiyo nilivyoona hivyo vitu nikaona wow, hawa watu tunaendana kwenye vitu vingi, wacha ni sign contract.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja, ingawa najua ni siri yako, lakini pia sio mbaya watu wakafahamu, sababu wengine pia wanavutiwa na kazi yako. Wakati wanakuja Al Khalij, walikuambia tunataka kufanya kazi na wewe ni kwa sababu ya content ambazo unazifanya, au tunataka kufanya na kazi na wewe maybe kwa sababu labda una hivyo kutrend, ni mtu ambaye anazungumziwa labda kwa sababu una trend, au tunataka kufanya kazi na wewe ni kwa sababu ipi?
Potentialness ya type of education I provide kwenye jamii, umuhimu wa elimu ninayoifundisha kwenye jamii iliyoshawishi Al Khalij kufanya kazi na mimi. Mimi nakwambia kitu kimoja, ukitaka kurekebisha dunia, start with love. Na mimi ndo mtu wa mapenzi. Kwa hiyo kaona okay, tukiunganisha hii kitu pamoja, kampuni yetu na haya anayofanya huyu mtu kwa jamii na umuhimu wake, Tunaweza tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni umuhimu wa yale ninayofundisha kwenye jamii ndio uliowafanya Al-Khalij kufanya kazi na mimi, lakini sio kutrend wala sio kunini. Mimi kutrend nimeanza kutrend sijui mwaka gani na siangaliagi hiyo, lakini ni potentialness ya aina ya elimu ninayo provide kwa umma. Yes.
Vipi, wamekuofa nini wewe pamoja na shemeji?
Nimepata ofa ya vitu vingi sana. Mimi hapa saizi ninavyoongea na wewe nikiamua sasa hivi mimi naondoka hapa naenda zangu Dubai. Na in fact nafikiria kwenda sijui niende Marekani au South Africa nikale bata, I don't know. Lakini nina uwezo wa kusafiri. Yes, and that's very true. Naweza kuonyesha hata kwenye contract yangu. Yaani hiyo ni kabisa. Na uwezo wa kwenda nchi, yani sasa hivi mimi nataka kwenda Marekani. Napata COVID-19 ile certificate, visa, nafatwa ndege kwenye business class, napokelewa kule, naletewa gari mwenyewe mkononi, dereva naondoka, naendesha mwenyewe mimi na mke wangu kwenye gari na tinted, tukiamua tunavua nguo tuwe uchi kwenye gari, ile tunavyotaka sisi. Almuhimu niko huru. Eh bwana.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna comment moja nilipata of course kuhusiana na content zako. Watu wanataka kufahamu kitu kimoja. Unajua elimu ni pana sana, na elimu mtu anaweza akaipata kwenye engo tofauti tofauti. Ndio maana kuna mwalimu wa science, wa history, wa chemistry na vitu kama hivyo. Wewe elimu yako kwenye dini umebobea sana kwenye masuala ya mapenzi au elimu yako ni ya jumla, lakini wewe umeamua tu ukae upande upi?
Mimi kwenye dini nimesomea sheria ya dini. Mimi nimesomea fikihi. Mimi nimesomea balagha. Mimi nimesomea tasawuf. Sawa, hizo zote ni elimu za dini. In general, dini naifahamu vizuri tu. Na professional wise mimi niko haswa katika elimu hii inaitwa Salafi Sufi, ama lugha rahisi ni tasawuf, ni elimu ya kiroho. Sawa, lakini nika opt, nikachagua kuyatengeneza mahusiano tu kwa sababu nimehisi dunia ikitengemaa kwenye mahusiano, the rest vitakuwa vimetengemaa. Lakini kama dunia itakuwa ina mpasuko kwenye mapenzi, manake hata mtu ukimfundisha kitu kama ndani moyo wake umevunjika, ukimfundisha dini hata uonge nini hakuelewi. Lakini kama atapona moyo wake, mapenzi yamempa raha, ametulia, vitu vingine vyote vinakuwa rahisi kuflow. Kwa hiyo mimi nimechagua tu kuingia katika kutengeneza mahusiano ili watu watulize akili zao, wakija kusoma sasa dini, akili na mioyo yao imetulia. Yes.
Sawa. Shehe ni mmoja ya watu ambao ni ngumu sana kutumia neno tafsida. Ne, yani ile kuficha ficha maneno, na mimi hata dini pia nataka hivyo. Umekuwa huko mwazi sana, kama neno ni mkono unataja mkono, kama ni nini. Hii kwako wewe ina uone labda kama dini yako labda inakuzuia kufanya vitu kama hivi au vipi? Kwa sababu wewe uko really, yani kwamba kama ni hiki hivyo. Yesu, umenielewa?
Yes, nimekuelewa. Dini inasema sema ukweli hata kama ni mchungu. Sawa? Sema ukweli hata kama ni mchungu. Kulil haqqa wa in kana mur'a. Kulil haqqa wa in kana mur'a. Sema ukweli hata kama ni mchungu. Kwa hiyo ndio maana mimi nasimamia upande huo. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Kipozeo, mzee wa makalio makubwa. Sisi tuko wazi. Hata ukimsikia Sheikh Kipozeo ni mtu mzima lakini yuko straight. Mimi napenda nyama nyama. Mimi ni mchungu unauma lakini ndio ukweli. Kwa hiyo sisi tunatumia hiyo kwamba kulil haqqa wa in kana mura, tunakwenda straight. Muhimu tu hatutukani wala hatukeri, tunakwenda ukweli. Ukiumia ni wewe, lakini sisi tumekwenda straight. Kwa hiyo mimi niko hivyo kwa sababu ya kuchukua kauli inayosema kulil haqqa wa in kana mura.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi naamini umepokea comment nyingi sana kutokana na aina ya content ambayo unaifanya.
Yeah.
Nyingi sana ambazo zinakuja ni kutokana labda watu wanaamini ukiwa mtu wa dini sana sio kwenda sana mitandaoni. Sasa watu wengi wanaamini hivyo.
Okay.
Mimi nataka na wape faida. Wewe uko mitandaoni sana na watu wa dini wanaamini sio kwenda mitandaoni sana au hivyo sio fundisho la dini. Sasa mimi nataka wape wewe faida. Kwa nini iwe hivi?
Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, name it, yoyote unayojua wewe. Ni kama vile mwanafunzi kuwa darasani akatumia daftari. Sawa. Miaka 80 YouTube, Facebook na nini zilikuwa ni kama daftari mtu anaandika. Tumerahisishiwa. Leo hii mimi nikiandika kitu changu kinaonwa na watu 20,000 kwa wakati mmoja. Manake nimewafundisha watu 20,000 kwa lisali moja. Elimu ya kitu fulani. Kwa nini isitumike? Ila tu inakuwa mbaya Kwa vile unavyoitumia. Mfano, unajua sex sio dhambi, ni matumizi gani ya sex unayofanya wewe ndo dhambi. Ukifanya kihalali ni thawabu, ukifanya kiharamu bila ndoa ndo dhambi. Narudia, sex sio haramu wala sex sio dhambi. Dhambi ni matumizi yako ya sex yako unayotumia. You understand? Kwa hiyo Instagram hizi, Facebook nini sio mbaya, ni matumizi gani unatumia nayo. Kwa hiyo wachukue mfano mmoja tu, matumizi yangu mimi mazuri kwenye hii mitandao, leo nimesign contract ya mamilioni ya hela na nina wanafunzi mamilioni ya watu duniani kwa sababu ya hizi tu peke yake social medias. Kwa hiyo it depends na vile mtu yeye anavyotumia hivi vitu ya.
Sawa, point inakuja moja. Content yako hii inalenga sana vijana na hasa vijana ambao wako matured tayari wana uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Wewe uliona matatizo yako wapi kwa vijana? Yaani uliona mapungufu yako wapi ukaamua kuileta content hii ili uwape elimu vijana?
Cha kwanza nitakusahihisha hapo. Mimi content zangu zinaangaliwa na watu wote. Ukiview kwenye my insights kibiashara kwenye Instagram yangu utaona watu wenye miaka 63 plus ni wengi mno, 45 plus ni wengi mno, lakini 35 years ndo wengi zaidi. Unajua samaki mkunje angali mbichi. Ndio maana mimi nikaamua kuingia kwa vijana, niwatengeneze vijana angali bado wabichi, ili watengemae, wakifika katika utu uzima tayari wameshakaa sawa. Ukitaka kuirekebisha dunia ni mwanamke na vijana. Yes. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona wacha nitengeneze hawa vijana na wanawake. Hawa wakitengemaa dunia iko sawa. Yes.
Unaongea vitu as if Sheikh Abdul Razak kwenye ndoa hauna matatizo kabisa. Maisha mazuri kabisa kwenye ndoa yako. The way unavyoongea hii kwenye clip moja natembea hii nakupa mke wangu nataka kutoka, unamwachia hela. Sio nitafanya nini, unamwachia hela. Ile ili trend sana. Tuhakikishie wewe matatizo ya ndoa huna kabisa na unatuprove vipi?
Mimi bwana, kiukweli kabisa nyumbani kwangu kuna raha tu. Raha kwangu ndio iliyotawala, kwa sababu nimekubali kuwa mjinga kwa mke wangu. Ukishakuwa mjinga basi umefaulu. Ndoa ili iende, mmoja akubali kuwa mjinga. Yaani ukitaka mahusiano yaende, mmoja akubali kuwa mjinga. Kwa hiyo mimi nilikubali kuwa mjinga kwenye ndoa yangu, na ndio maana kwangu kila siku ni raha. Sijui nini na nini, hewallah. Sijui nini. Kuna muda nakaa na mke wangu hivi, anakuuliza maswali ya kipumbavu tu. Kwa hiyo nimekubali kuwa mjinga kuyajibu yale maswali. Mbona unaangalia sana TV, una stress gani? Kweli kuangalia TV mtu ananiuliza kwa nini anaangalia TV? Mimi namjibu kwa sababu napenda hichi kipindi. Basi nasikia raha, nacheka. Nimekubali kuwa mjinga. Na ndio maana kwangu kuna raha na kuna utulivu. Kwa hiyo siri kubwa ya mimi kutulia kwenye ndoa yangu, nimeelewa mapenzi, nimeelewa mahusiano, lakini nimekubali kuwa mjinga kwenye ndoa yangu, ndio maana na starehe. Inatokea kibinadamu tunakosana. Unajua glasi tu zenyewe zikikaa kwenye meza zinagongana itakuwa watu bwana. Kwa hiyo tofauti za hapa na pale zipo, lakini kwa sababu tayari nimeshamtrain vizuri kwenye ulimwengu na mimi binafsi niko vizuri kwenye engo hiyo, kwa hiyo nakuta tunaweza kuyajenga matatizo yetu na tukasonga mbele. 6 years kwenye marriage right now. Yeah.
Tumalizie hilo. Wanawake, wewe umewafahamu wanawake na ndo, of course unafahamu wanawake na ndio maana unaweza kuishi na mke wako kwa sababu unamfahamu.
Yes.
Vijana, uambie vijana sasa kama somo. Wanawake ni watu wa namna gani na wanatakiwa wafanywe nini yani ili waweze kutulia, muweze kuelewana kwenye ndoa na vitu kama hivyo?
Mwanamke ni mama. Mwanamke ni mtoto. Mwanamke ni rafiki. Mwanamke ni mtamu. Mwanamke ni mlaini. Mwanamke ni mzuri. Mwanamke ana raha. Mwanamke unapomgusa, unapomchumu, unapomnyonya, mwanamke ana raha. Kwa hiyo wakiwaangalia kwa tafsida hizi nilizozitoa chache, watamthamini mwanamke. Mwanamke ni mpole, mwanamke ni mlaini, mwanamke ni mtamu, mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mlimbwende, mwanamke ni nyama nyama. Muangalie kwa jicho hili, shekhe, utastarehe. Kwa hiyo hiyo ndo fikra yangu na wazo langu kwa vijana mbele ya wanawake. Wawatazame wanawake kwa jicho hili. Yes.
Sasa tukija upande wa pili, wewe ni mwanaume, umebeba character ya wanaume.
Bado tu bwana.
Yes, kwa wanawake sasa ili iende kwa wanawake. Wanaume ni watu wa namna gani na watazame kwenye jicho lipi?
Kwanza hawa makungwi bwana wanadanganya watu wengi sana. Yaani hawa makungwi kungwi hawa sijui nini huwa wanadanganya sana wanawake na wanaume. Kwa sababu mimi nitakwambia kitu jambo moja.
Hawa makungwi wengi huwafundisha wanawake namna ya kujiridhisha kwa mwanaume, lakini hawamfundishi yule mwanamke namna ya kujiridhisha yeye kwa mwanaume. Inakuwa ni one side education. You understand? Kwa hiyo swali lako limebezi, umeuliza upande mwingine na upande mwingine. Very good question. Hongera sana. Sasa namna ya wanaume kuwatazama wanawake, wanaume wanapaswa wamwangalie mwanamke kama nimesema mama, lakini pia wanawake inabidi wamwangalie mwanaume kama kiongozi. Sawa? Kwamba huyu ndo kiongozi wangu, huyu ndo mtafutaji wangu. Wamheshimu, wamthamini. Mwanaume anahitaji heshima na kuthaminiwa, respect. Mheshimu as a man, kwamba he is my man, mpe heshima yake. Mwanaume akiona anaheshimiwa, basi anakuwa hana vurugu nyingi sana, lakini ukimnyima heshima yake, tafrani ndo zinapoanza. Yeah.
Sawa, mimi naamini tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Ustaz au Sheikh Abdul Razak Salum, lakini haya ni machache tu ambao najua vijana tunatakiwa tupate elimu kubwa sana kwa sana, hasa kuhusiana na mambo ya mahusiano, kwa sababu dunia ni upendo bwana.
Yes,
Dunia imeumbwa kwa ajili ya watu kupendana, sio kupigana, kugombana na vitu kama hivyo. Mimi ni Telmando kutoka Bongo5, naamini next time tutapata muda mzuri wa kupiga story na shehe muda mrefu zaidi. Asante na endelea kutufuatilia. Shukrani sana. Yes.